Nampa Fuadi ndugu yenu mwingine, msikizeni na atawapa mawili matatu vile vile. Bismillah Fuadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa ba'd. Tumepata mafunzo mengi kwa Ali na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tu apply katika daily life yetu inshallah. Kuna quote moja yasema, "If you are told you are dumb and you come to believe it, you will act accordingly." Hii quote yatupa big message kwamba mtu akikwambia kwamba wewe hushiki, tuseme skuli, wengi hapa maanake ni students. Rafiki yako akikwambia hushiki maths na wewe ukaamini kwamba mi kweli sishiki, basi tabia zako automatically utaadapt kwamba wewe haushiki maths na wala hautopasi. Kuna quote nyingine yasema, "What a mind can conceive and believe, it can achieve." Hizi quote mbili zinaendana pamoja. Hii ya kwanza ni kwamba mtu amekwambia kitu na wewe ukaamini. Sasa kule kuamini ndio ile mind yako. What a mind can conceive. Yani mtu akikwambia kwamba hauwezi kufanya maths, yani wewe haushiki maths, ile mind yako ika conceive and believe, kubelieve kwamba moyo wako ukaenda ukaamini kwamba mi kweli siwezi kufanya hesabu, it can achieve, basi ndio pale unapofeli. Mtu amekwambia kwamba hauwezi kufeli, hauwezi kupasi maths, na wewe akili yako ikachukua ile concept, moyo wako pia ukaamini, basi wewe wafeli moja kwa moja. Alafu na quote ya mwisho yasema, "We all need to lead where we are planted and shine where we now find ourselves." Hii ndio quote yangu ya mwisho. Hii quote yasema pale unapowekwa, yani wewe ile environment ambayo unajipata uko ndani yake, tuseme uko skuli, katika skuli huwa kuna if every class kuna prefects wamewekwa pale, lakini haimaanishi kwamba yule ndo leader wa class yenu. Kila mtu ni leader, everyone is a leader of his own. Tuseme nyumbani, wewe ni mtoto, wafaa uwe leader kwa watoto wenzako. Mzazi ni leader kwa nyumba, ana lead watoto wake. Msikitini kuna imam, yeye ndo leader, yuwaswalisha. Kila mahali kuna leader. Katika football kuna captain, yule captain ndo leader wa ile team. Lakini pia nyote mwafaa muwe leaders, maanake wewe ukimguide mwenzako na mwenzako akamguide mwenzake, basi nyote mshafaulu. Alafu na mwisho kumalizia, quote ya mwisho hii ndio ya mwisho kabisa, yasema, "Failure is not a person, it is an event." Hapa ndo twafunga klasi yetu. Watu wengi waogopa kufail, na kufail, bila kufail hawezi kusucceed in life. Sasa na ile failure ikikuingia katika mind yako ukasema kwamba mimi nina fail, basi quote ya kwambia kwamba failure is not a person, it is an event. Umefeli, hilo ni tukio lishapita. Kama hapa kuna wengine wamepasi na wengine wamefeli, lakini hiyo ni last year ishapita. Shukran.
Jazakallah khairi Fuadi, jazakallah khair. Unaona mambo yale ambayo anasoma hapa yote anaya practice. Kwa hivyo tunataka mfano kama wake, mfano kama Ali, yote yale ambayo sisi twasoma hapa inakuwa yapite katika maisha yenu. Nikisema nadondoa amezungumza kitu gani na kitu gani, Ibrahimu pia ana nafasi yake na yeye ataka kuzungumza vile vile insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.
Leo kitu cha kwanza poleni kwa kuchelewa, tulikuwa kwa meeting nyingine hapo kidogo. Mimi leo nataka kuongelea kuhusu breaking habits. Habits kwa Kiswahili ni mazoea, tabia, yeah?
Tabia.
So kitu cha kwanza, hii habit is a very powerful force kwa maisha yetu in general, and habit inaweza kuja in two ways, inaweza kuja in both a positive habit na negative habit. Positive habits ni kina kufanya swala, kufanya zaka, saum, na negative habits zaweza kuinclude kina addiction Na procrastinations na zingine zote ambazo mbaya mbaya, hizo forceful, I mean negative attractions. And sisi kama Waislamu tutafaa tufanye jitihada sana kufata hizi positive habits, hizi good habits, hizo ndo tafaa tujiweke nazo karibu. And like breaking these habits yatusaidia sana both in this life ya sahihi na maybe ya pia in future inshallah. Tuseme kama ukiacha mambo maovu sahihi, si wajijengea maisha yako ya mbele inshallah, si ndio hivyo? And kwa kuanzia, like the first part ya ku break these habits ni kitu cha kwanza ni moyoni, mpaka ile change, mpaka uikubali kwa moyo wako mwenyewe. And mpaka Allah mwenyewe pia yasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. So ile change yafaa ianze kutoka kwako ndani mwenyewe. That's the first step. Na so now, like the real question is, how do we break these habits? First of all, the first step towards this is to identify these kinds of habits. Hiyo habit yako mbaya, ni kitu cha kwanza ni kuidentify hii ni habit gani. Na after usha identify, like the next step, the immediate next step now ni ku understand what triggers that habit. Kitu gani? Maybe habit zingine za kuwa triggered, tuseme kama umboeka nyumbani ya kufanya utoke uende ukae maskani, hiyo ni a negative habit ya kukaa maskani na kutofanya kitu chochote ambayo inaweza kuleta madhara mbeleni, si ndio? Ndio baadaye waja kusikia watu wako kwenye mihadarati na nini. So mpaka uelewe habit hii, habit yako ni gani na what triggers that habit. Now after usha identify, after ushafanya hizo vitu mbili, now you head up to kuzisolve. Sasa kitu cha kwanza kwenye kusolve ni kuangalia ile surrounding yako iko vipi. Tuseme wale marafiki uliojiwekelea nao karibu. Hii kitu imeongelewa sana, kila siku yaongelewa kuhusu vipi kukaa, yani kujisurround na ile community yako, like ile circle yako. Tuseme ukikaa na, kuna ile msemo wasema ukikaa na mwenye kuuza perfume utanuka vizuri, si ndio? Ukikaa na muuza samaki utanuka vumba, si ndio hivyo? So lazima kitu cha kwanza ujue ile surrounding yako ni kina nani. Na actually hii it's an essential part kwa sababu hapa ndo waanza sasa kujua. Kuna two things hapa. Kitu cha kwanza ni kuangalia, ona before ile habit iko, sisi tutasema prevention is better than cure, si ndio? Kitu cha kwanza like ni kujiweka mbali na ile habit, sawa, ile tuseme potential habit, that's the first step. Lakini tuseme ile habit ishatokezea nao, atuende kwa ile stage ya pili sasa, how do you deal with it? Naam, nilikuwa nasema kuhusu kitu cha pili sasa. Now hii instance ya pili nao ni kutafuta replacement ya ile habit. Yeah?
Tuseme kazi yako ni kuprocrastinate kila time, yeah? Utengeze solution yake maybe ni kutengeza a list of tasks ambazo wafaa ufanye, unaona, waitafutia shughuli ya kufanya. Na kitu chengine sasa, solution nyingine maybe ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba kila siku, kwa like you ask for guidance na usaidizi kutoka kwa Allah mwenyewe. Allah anatuambia mwenyewe kuwa sisi tukimuomba yatupatia, na tuseme kwa aya moja ambayo alotupatia ni wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum. So Allah mwenyewe anasema kuwa kama mko na shida niombeni. Sisi kama Waislamu tufaa tuamini na tuombe wakati kama uko na shida zako, na wakati ambao wataka ku break these kinds of habit, hizo all bad habits. And kitu cha mwisho ni hizi habits kuzi break yachukua a lot of energy, takes a commitment, takes patience. Unafaa, kitu cha mwisho, wafaa uwe na ile patience with yourself, patience with everything that goes around. And I believe kuwa sisi binadamu tumeumbwa kwa like maumbo bora zaidi. Kuna aya yasema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. So kama sisi tumeumbwa na maumbo bora, yamaanisha like we can achieve a lot. We can actually achieve a lot. Human limitation sahi zimekuwa exceeded to much extent. Sahi kuna rocket, kitu ambacho hakijai kufikiriwa kitambo, sahi it's possible. Watu waweza kwenda to the moon, watu waweza kwenda Mars, unaona. So I believe we can break these habits by replacing na kufikiria greater than what we can achieve. Unaona, I think sahi kama nilivyosema, our limits have been raised. So mpaka kila mtu afungue tu macho yake, we can do this. Na pia kama alivyosema, ku deal na hizi bad habits itachukua energy nyingi sana, sababu watu wengine tuseme kuna habits zingine like za kuzivunja ya kufanya mpaka saa ingine waweza kufikiria lo, hapa nilipofikia pagumu kweli kweli, afadhali ningekuwa naendelea. Lakini all I can say on this is put your eyes on the ball, put your eyes on that prize ambayo iko pale mbele. Hiyo ndio kitu ambayo mimi naamini. Na kitu chengine hii ya mwisho nikimalizia, tuwe wenye ku like, nataka kuisema kwa kizungu hii, we should water our plants. Watering our plants namaanisha ni like kujifundisha na kuendelea kufanya mambo mema. Hii yatusaidia sana kwenye our growth na self improvement. And on that nilikuwa na mengi ya kuongelea, nimejaribu kuwafupisha kwa sababu bado kule kuna meeting nyingine, lakini on that naomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufata na atuongoze kwa njia iliyo sawa inshallah. Shukran.
Jazakallah khairi, jazakallah Ibrahim, Mungu akujazi khairi nyote mulokuja hapa, mulosimama hapa leo, bismillah, kutupa faida alhamdulillah within watoto wetu humu humu, wale ambao wametangulia humu humu, they are giving back to the community, jambo kubwa sana. Mimi nitakazungumzia katika yote kwa ajili ya wakati, tuwe na makini, tutulie, musikize hili alilolizungumza mwisho Ibrahimu, the only time naweza kulipa kielelezo.
Habit, bad habits. Ikiwa uko na tabia, uko hooked wewe na games hizi, amezizungumza Ali hapa, hizi tabia zikija zikikuzoea wewe, saa zote uko kwenye simu yako, saa zote uko kwenye games, usiku watu wamelala, wewe bado mpaka saa 6, saa 7 wewe watizama hii simu yako. What is the outcome? Kutatokezea nini? Hivi sasa kuna vijana wengi ambao wamekuwa addicted tayari, kulala kwao usiku aweza kalala only 2 hours, amekuwa addicted usiku mzima, yeye atizama simu. Ule wakati mtana ambao pengine angeutumia wewe kusoma, mwalimu akifika ndani ya klasi, he is not there, asinzia. Mbeleni inamletea ugonjwa mpaka mtoto anapelekwa kwa daktari, kwa kuwa huyu mtoto hayuko sawa. Manake usingizi ni dawa kubwa sana ikiwa wewe usiku utapumzika. Wajaalna laila libasa wajaalna nahara, hivi ni umbile Mwenyezi Mungu ametia kiza usiku, ataka nyinyi binadamu apate kutulia. Kwa hivyo ukija ukiwa addicted na kuwatizama usiku, na tena ubaya zaidi uwe watizama mambo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, mambo machafu, basi what will happen? Moyo utapofuka huno moyo. Ile hisia ya Mwenyezi Mungu aliyosema ndani ya Qur'ani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, hiyo itapotea. Kisha ule uongofu wa kujua baya na zuri wewe, kwa sababu moyo wako wa ufidi a negative information, huno conscious yako, spirit yako, ukija ukiipa mambo machafu unakosa ile faalhamaha fujuraha wa taqwaha, unakuwa huna tena ndani ya maisha yako. Hujui baya lako ni lipi, hujui zuri lako ni lipi. Moyo ushapofuka wewe. Wewe kumtukana mzazi wako si kazi kubwa tena. Wewe swala zako kukupita, moyo ndani ushapofuka, kwa sababu most of your time wewe watizama upuuzi, na hutakuwa kitu chengine isipokuwa garbage in, garbage out. Kile utakachokiweka ndani wewe, kile utizamacho ndicho nde yako itakuwa vile. Wewe huna kheri kabisa, utakuwa wewe waiona, huna kheri ambayo wewe utakuwa waifanya. Kwa hivyo amezungumza kitu habit. Habit kama wewe tabia hilo ya kuingia kwenye simu useme audhu billahi. Mimi wakati wa kura hizi kabla ya election nikawa natizama TV kujua habari zitakuwa vipi, zitakuwa vipi. Nkaona siku 4 5 natizama, usubuhi naamka na kichwa cha niuma. Isije ikakujia ukasema Babu Ali ashazeeka yule, lazima ataumwa kichwa. Hiyo ndivyo utakavyokuwa. Nkaona mbona kila usubuhi mimi kichwa cha nyuma, nkasema hii mambo ya kutizama siasa hainihusu mimi, Raila angie atoke, it doesn't concern me. There are great things mimi nifanye, watoto wa kungoja. You need to read books, ireplace ile boredom ambayo wewe utakuwa nayo. Kwa hivyo hichi ni kitu kikubwa, vijana tujaribu silaha ambayo wanaitumia makafiri through phone hizi, smartphones, ni silaha, ni kitu kiovu sana ambacho hawa wanakitumia. Kwa hivyo tuwe extremely careful. Ikikujia wewe hali ya kuwa wewe watakatizama, especially watizama games, ni wakati gani wewe Katika maisha yako utakuwa vibonzo vya kusaidia wewe. Usiku mtana wewe watizama vibonzo. Nikisema vibonzo mwavijua, eh? Ni wakati gani wewe klasini utakuja ulizwa huyu kibonzo huyu, hebu tuambie jina lake aitwa nani? Utakuta hivyo vitu hakuna, ni waste of time, na hiyo ni sumu kubwa sana. Utakuwa wewe unajisumu, unakuwa programu yako ambayo unaiweka kwa mind yako wewe ndivyo utakavyokuwa wewe. End up result, wewe twaja kuona wewe ni bonzo tu, huwi mtu mwingine, you cannot be otherwise. Manake it's a wrong information ambayo wewe waipa mind yako, wewe ndivyo utakavyokuwa. Kwa hivyo this is a stiff warning. Vijana, kuweni na hadhari kubwa sana katika jambo kama hili ambalo litageuza maisha yako wewe uwe ni mtu ambaye hufahamiki katika maisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata. Inshallah wiki ijayo bado twakusanya result. Naona tumepata hapa baadhi ya result. Kila mwenye result yake alete hapa. Maybe kama alivyozungumza Ali, twaweza kuwa wewe you didn't perform well in school, lakini conduct yako ikawa nzuri, tabia yako wewe nzuri, klasini kwako wewe performance nzuri, lakini tabia ikawa nzuri. Ilete result yako, usione haya. Failure kama alivyozungumza Ibrahim, failure is in an event, is not a person. Ishapita ile event ile. Tukija ukicheza tena mpira utageuka. Hamkuwaona nyinyi Morocco walifungwa mbili na Spain walifungwa na mwanzo wakaja wakakomboa, ika big surprise Spain wamfungwa na Morocco. Kwa hivyo ni wale wale players waliocheza wakageuza mchezo wao, mpira ukageuka. Na wewe vile vile, failure is an event, is not a person. Si wewe kuwa umefeli wewe hufai. Kwa hivyo result mimi nazitaka leo, nimekusanya hizi nyingine tumezipata. Mzamili yuko hapa ataanza kuzikagua hizi inshallah. Tukiwa tayari tutatangaza matangazo yetu, tutafanya lini prize giving. Kwa hivyo kila mwenye nayo hapa alete yake inshallah taala. Tuombe inshallah, tumpe nani Sheikh Abubakar, nenda kampelekee watu ile Fatiha.
الفاتحة بنية القبول وقضاء كل سول ومامول وصلاح شان وبلوغ المرام وحسن الختام وعلى التيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير وتنور القلوب مع التقى والعفاف جامعة وشاملة دافعة لكل بلية وأذية وحسن الخاتمة عند الموت وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.